Ziara hizi zilianza kama tulivyozungumza, tulianza ni tarehe 4, tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6 zilikuwa katika wilaya mikoa yetu ya kichama minne katika kisiwa cha Pemba. Lakini tena zikarejea kuanzia tarehe 19, 20 na leo 21 kwa mikoa 7 ya kisiwa cha Unguja. Kwa maana hiyo mikoa miwili tulifanya kwa pamoja. Tulianza mkoa mjini Magharibi, mkoa mjini siku ya tarehe 19 peke yake, na 20 jana tulikuwa katika mkoa wa Kaskazini A na Kaskazini B kwa pamoja, na baadaye jioni yake tukawa mkoa wa Magharibi A na Magharibi B. Lakini na leo hii tumekamilisha hapa Kizimkazi Mkunguni kwa mikoa miwili ya kusini, yani mkoa wa Kati kichama na mkoa wa Kusini. Kijumla alhamdulillah, mwitikio wake ulikuwa ni mkubwa mno sana, na utaratibu alioanzishia hizi ziara ye Mheshimiwa Mwenyekiti na makamo wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa akisikiliza maoni kutoka kwenye chini, na wananchi walikuja na maoni ya kichama, namna gani chama cha ACT kiendelee, lakini vile vile walikuja na kero zao na ushauri kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa maana hiyo mambo mengi ya msingi yameweza kujulikana kwa upande wa chama yatatekelezwa, na yale ambayo yameyachukua kwa niaba ya serikali atafikisha kwa ngazi zinazohusika. Lakini nipende kusema tu kama mwamko ulikuwa ni mkubwa, mahudhurio yote yalikuwa ni makubwa sana kwa upande wa viongozi na wanachama ambao walikuja kwa ngazi zote kabisa, na tumeona mwamko zaidi wa kina mama, wamekuwa na mawazo mengi na wametumia fursa kuelezea mambo mengi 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 sana. Sasa ziara kama hizi zinajenga mahusiano, zinajenga mashirikiano na zinajenga kuonyesha ule moyo wa pamoja. Tunapaswa vipi namna hii? Tumo ndani ya GNU, tunapaswa namna gani ya kushirikiana katika GNU na kuweza kuilinda GNU na kuweza kukataa kutoa nafasi kwa chama chochote kuivuruga GNU. Kwa hivyo hizi ziara zimekuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wa chama cha ACT na si chama cha ACT, kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa serikali ya umoja wa kitaifa. Tunawaahidi kwanza kwamba zile kama wanachama tutawashirikia yale waliotoa maoni, kama sisi viongozi tutawafanyia kazi. Lakini zaidi wametoa maoni ya kinchi na sisi tutahimiza. Sisi kama chama cha siasa, kama ni chama cha upinzani, tutaendelea kujiimarisha, kwa sababu chama chochote cha kisiasa kinapaswa kujiimarisha na mwisho kuweza kufanikiwa katika masala ya kuelekea katika uchaguzi. Wananchi wametoa maoni mengi kama hawahitaji uchaguzi uliofanyika Oktoba 2020 katika mfumo ule, uchaguzi uliokuja na vurugu nyingi na mambo mengi kabisa ambayo hawakutarajia. Wanahitaji Zanzibar ni nchi ya kidemokrasi, iende katika misingi ya kidemokrasi, watu washiriki katika nafasi zote za kidemokrasi na maadili na taratibu zote, kwa sababu wananchi wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba wote ni wamoja, lakini binadamu hawezi kuwa na mawazo mamoja, binadamu wanakuwa na mawazo tofauti. Kwa hivyo wanahitaji uhuru wa kuheshimiwa mawazo yao, wanahitaji uhuru wa kuheshimiwa haki zao, wanahitaji uhuru wa kuheshimiwa hasa maamuzi yao, hasa inapofika katika masala ya kiuchaguzi.